Karibu Tuzo Online.
Mtu wachanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, narudia tena kusema asanteni sana kwa kutuitika. Leo tulikuwa na matukio mawili kwa wakati mmoja. Tukio la kwanza ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi, na pasina shaka mliziona jezi zetu mpya ambazo tutazitumia katika michuano ya kimataifa. Nirudie kusema ya kwamba jezi hizi ni chache. Yeyote mwenye shauku, nia na mpango wa kununua jezi, basi muda wake wa kununua jezi ni sasa, kwa sababu ukichelewa zinakwisha. Na jezi zinapatikana katika maduka ya Sandaland Kinondoni, Sandaland Msimbazi na Sandaland Mkunguni, kwa maana ya Kariakoo sokoni. Bei ni shilingi 45,000. Hii ndiyo sare yetu rasmi ya michuano ya kimataifa. Moja, safari Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia na kuipa sapoti timu yako ya Simba Sports Club. Ndugu zangu, Chikwe, hebu nipe vingine. Mtumie, sina akilio. Kesho vurugu. Ndugu zangu wana Simba, lazima tutambue ya kwamba mchezo huu ni mchezo wa kwanza kwetu na ni mchezo ambao tunaanza nyumbani. Maana yake tunapaswa kuanza vizuri mchezo huu, na kuanza vizuri ni kuanza kwa kupata ushindi mchezo huu, na kupata ushindi mchezo huu inahitaji nguvu ya pamoja ya wanasimba. Ndio maana tunasema ya kwamba ni muhimu mno kila mwana Simba tarehe 27 kuacha mambo yake yote na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji mno wanasimba siku hiyo uwanjani. Tunawahitaji kwa sababu tunaamini nguvu yenu nyinyi ndio ambayo itaiwezesha na kuisaidia Simba kupata ushindi dhidi ya Bravos. Tukipata ushindi katika mchezo huo, tunakuwa tumejitengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Tukiruhusu kupoteza mchezo huo ama kupata sare mchezo huo, tunakuwa tumejiingiza katika presha kubwa kweli kweli. Sasa basi, tusikubali kuivaa hiyo presha. Nafasi tunayo sasa, uwezo tunao sasa, tutumie nguvu zetu wote wana Simba kuhakikisha ya kwamba tarehe 27 tunapata ushindi mbele ya Bravos. Na kumbukeni ndugu zangu, tupo kwenye kombe la shirikisho ambalo sisi ni timu kubwa vibaya mno kwenye kombe hilo. Maana yake ni kwamba tunapaswa kufanya ukubwa wetu, tunapaswa kuonyesha ukubwa wetu kwa vitendo. Kila mmoja aone ya kwamba Simba na kombe la shirikisho ni bahati mbaya, huyu ni Champions League material. Na ili kufanya hivyo lazima tuanze na Bravos, lazima tumfanye vibaya Bravos atambue ya kwamba haya siyo maji yetu, huyu mnyama huku ni bahati mbaya, alitakiwa kuwa kombe la ligi mabingwa barani Afrika, lakini hii haitawezekana bila wanasimba wote kuungana kwa pamoja na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji sana wanasimba siku hiyo. Kila mwanasimba atambue kwamba tunapaswa kuanza vyema, tunapaswa kuanza na mguu wa kulia, tunapaswa kuanza na ushindi. Tusipozichanga karata zetu vizuri, tutaanza vibaya, na baada hapo tutaingia kwenye presha kubwa ya kulazimisha kupata matokeo katika mechi nyingine, na matokeo yake presha inakuwa ni hali ya juu. Lakini tunayo kila sababu ya kuanza vizuri, na Bravos ni mpinzani ambaye tunamudu vibaya vibaya, sio mpinzani wa kutusumbua hata kidogo. Tunapaswa kuzichanga karata zetu vizuri, tunapaswa kufanya maandalizi yetu mazuri. Kwenye upande wa kikosi hatuna mashaka, Mwalimu Fadlu Davids anafanya maandalizi yake vizuri kabisa, wachezaji wa Simba wanafanya maandalizi yao vizuri kabisa. Ni kwetu sisi mashabiki wa Simba kufanya maandalizi yetu Ili tarehe 27 tuingie kwa wingi pale Benjamin Mkapa, twende tukamfanye vibaya Mbavuzi, mnyama achukue alama tatu, tuanze kuangalia wale Waarabu wawili tunawafanyaje na wao.
Hayo maneno yao
Wacha waongee, watachana mkeka.
muda ukifika, hayo maneno yao,
Wacha waongee, watachana mkeka.
hayo maneno yao,
Wacha waongee, watachana mkeka.
hayo maneno yao,
Wacha waongee, watachana mkeka.
maneno maneno cha moto wamekiona,
Wenye maneno maneno cha moto wamekiona.
wenye maneno maneno cha moto wamekiona,
Wenye maneno maneno cha moto wamekiona.
Wamelala
Wamelamba mpaka wamelala. Wamelamba mpaka wamelala. Wenye maneno maneno cha moto wanakiona. Wenye maneno maneno cha moto wanakiona. Wamelamba mpaka wamelala. Wamelamba mpaka wamelala.
Lakini jambo jingine la msingi ambayo tumekusudia kulifanya ni kuzifanya mechi zetu kuwa ni mechi zenye mvuto kuliko mechi zote za kombe la shirikisho na mechi zote za ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ili kulifanya hilo, maana yake lazima kila mechi zetu tuwe na mashabiki full house Benjamin Mkapa. Tunataka pamoja na kwamba tunashiriki kombe la shirikisho, lakini mechi zetu ziwe na mvuto kuliko mechi nyingine zozote zile, na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana, na hilo kwa Simba Sports Club wala sio jambo gumu. Sisi ndio watu ambao tunaweza kugeuza msiba kuwa sherehe. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho tunakwenda kuliteka kombe la shirikisho na kufanya mechi zetu kuwa na mvuto, kufanya mechi zetu kuwa na watu wengi, kufanya mechi zetu ziwe zenye kudamshi na kupendeza. Na kupendeza kwake ni wanasimba kuja kwa wingi kwenye kila mchezo ambao tunacheza, tukianza na mechi hii. Na nichukue nafasi hii, yupo mwana Dar es Salaam, yupo mwana Simba ambaye hajawahi kwenda Benjamin Mkapa, yaani anapita tu kwenye barabara ya Kawe kwenda Mbagala. Tunataka mechi hii watu wote ambao hawajawahi kwenda Benjamin Mkapa safari hii waje kufanya utalii uwanjani, waje waione Benjamin Mkapa, waje waione Simba. Kwa kama unajijua hujawahi kwenda Benjamin Mkapa, hii ndiyo mechi yako wewe ya kuja Benjamin Mkapa. Twende tukasapoti Simba yetu, twende tukaandikishe ushindi wa kwanza. Viingilio, kwa kuwa mechi zetu ni mechi zenye mvuto, ni mechi kubwa, ni mechi za watu wenye kujifaharisha. Na Simba Sports Club sio timu ya kinyonge nyonge, ni timu ya watu mabwenyenye, timu ya watu ambayo wanajiweza kwelikweli. Viingilio Tanzanite ni shilingi 250,000.
Baada ya masaa 3 zimeisha hizo.
Tanzanite unapata tiketi ya VVIP, unapata car gate pass pamoja na jezi mpya ya mnyama. Mungu akupe nini? 250,000. Kwa anayehitaji tiketi ya Tanzanite, bado nitafutie namba, nitawatajia namba. Platinum ni shilingi 150,000. Atakayenunua tiketi ya Platinum ataondoka na usafiri wa pamoja wana Platinum wote, ambao usafiri utaondokea hotelini, usafiri utaondokea hotelini wakisindikizwa na king'ora mpaka Benjamin Mkapa. Watapokelewa na wadada wazuri watanashati maridadi Watapelekwa mpaka kwenye siti zao, wataonyesha wewe kaa hapa, wewe kaa hapa. Unataka mokola, unataka maji ya maisha, ama unataka mo extra, unataka biskuti ama unataka kachumbari. Unaulizwa unataka kitu gani hapo. Unakaa kwenye siti yako unasubiri kumuona mnyama kwa shilingi 150,000. Mapumziko, unakwenda kupata chakula na vinywaji, yani bulbul kwa shilingi 150,000. Mungu akupe nini? Haukai foleni, haupati shida yoyote, yani unatoka zako hotelini na kimola kama waziri mkuu fulani mpaka Benjamin Mkapa, unamuona mnyama mechi, kisha mnachukuliwa mnapelekwa hadi kwenye magari yenu, na safari inaanzia hapo, mnarudi mpaka hotelini. Jamani, asanteni, mnaondoka mnakwenda majumbani kwenu, yani kibosbos kwa 150,000. Hiyo ni tiketi ya platinum.
Wewe